Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia miongoni mwa waja wake waliobahatika kuswali swala ya Ijumaa. Tunatarajia inshallah kwa huruma na fadhila za Mwenyezi Mungu Ijumaa yetu ya leo ni yenye kukubalika. Tuseme amin. Na haya ni yale tunayosema kila siku pale ninapowaona watu baada tu ya swala wanatimka, na wakumbusha maneno aliyosema mmoja katika wanachuoni wa zamani. Anasema, rubballahu yaftahu lak abwaba al-ibada wala yaftahu laka abwaba al-qabul. Sometime inawezekana Mwenyezi Mungu akakufungulia milango ya kumwabudu, ikawa umemwabudu kama hivi tulivyofanya, lakini ikawa bado hajaufungua mlango wa kuikubali ibada yako. Hapa kinachotakikana ni kitu gani? Ni baada ya swala usiondoke ukaona basi namwachia Mungu mambo mazuri, nishaswali. La, fa idha faragta fansab, ukimaliza chochote kaa umuombe Mungu. Hebu kaa chini kidogo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada yetu hii aikubali. Semeni inshallah. Na sio ilivyo kwamba baada ya swala uondoke hapo, hata kama una mambo. Mambo yenyewe yanatangaziwa huku. Huku ndo panapotengezwa mambo, sio huku. Kule umetega tu. Umetega, lakini mipango yenyewe inatengenezwa huku huku. Kwa hiyo kaa tengeneza mipango yako hapa, Mungu nishaswali, alhamdulillah, kwanza ikubali swala yangu, pili kile kijiduka kule cha mafuta taa mambo ende vizuri, sema ni inshallah. Na kiduka changu cha vyombo Kariakoo, Mungu akikubalie kile. Haya, natarajia tutakaa wote tupate kumwomba Mungu pamoja. Alafu katika kila 40 kuna mmoja anakubalika dua yake kwa Mungu, maneno sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi hapa kuna 40 ngapi? Wewe sema tu, Mungu mimi si lolote si chochote, mimi hicho ninachokifanya nakijua mimi mwenyewe, mbengele mbengele, sawa. Lakini katika hawa yupo mtu mmoja hapa mambo yake mazuri, kwa kumtizama yeye na mimi nichanganyie huko, hilo lipo. Mswalie Mtume Muhammad. Mimi si lolote, lakini yule Walidi si unampenda, basi kwa jaha yake bwana mambo mazuri, semeni inshallah. Kuna kisa cha Ibrahim al-Adham, wengine wanaoita Ibrahim al-Adham rahimahullah, mnakijua kile? Basi subiri kwanza nitangaze haya matangazo, alafu nikupeni hicho kisa tuondokeni. Natangaza tu lakini muhimu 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 kuhusiana na haya niliyosema. Tunatangaza mapato yanayotokana na sadaka ya Ijumaa tarehe 24, kwa maana Ijumaa iliyopita ya mwezi wa tatu, tulikusanya kiasi cha sadaka kupitia haya makapu 1,795,100 tu za Kitanzania. Takbir, inna lillahi. Takbir. Juzi nimefika pahala kuna mtu alikuwa anasema takbir, nyuma yangu akaitikia mtu inna lillahi wa inna ilaihi. Nikasema hii Ramadhani ina mambo hii, wanazuka tu. Takbiri na inna lillahi vipi? Nikajua huyo tunaye, lakini inshallah saumu hiyo. Takbir. Madaraka so inna lillahi wa inna ilaihi. Basi tulipata 1,795,100 za Kitanzania. Tuendelee kutoa hasa katika mwezi wa Ramadhani. Ndio mwezi wa kufanya kila kitu ikiwemo huko kutoa. Hebu leo kwa haya tuliyosema jitahidi umetoa japo shilingi 100. Tuseme ni inshallah. Japo shilingi 100. Bwana, alafu mtihani uje huku. Kama kawaida na mimi natoaga vile vile. Haya, tangazo hilo, lakini tuna tangazo la ndugu yetu mmoja Muslim, alikuwa anajulikana kwa jina la Arnold Steven Mwakamboja. Arnold Steven Mwakamboja. Sasa hivi tutamjua kwa jina la Ramadhani Steven Mwakamboja. Yuko wapi bwana Ramadhani? Njoo kaka. Alhamdulillah yuko vizuri mwenyewe, kapendeza. Ana macho makubwa makubwa kama Imam Walidi. Karibu sana. Njoo bwana Ramadhani. Takbir. Huyu bwana ndio Ramadhani na sio Arnold tena, ni Ramadhani. Sema asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Wassalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah. Basi mmemwona jamaa?
Kaa hapo chini, usiende mbali sana, kaa hapo karibu na ngazi. Wakija hao watakupa mikono ya kukupongeza na kukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam kaka, kaa. Tunataka kuondoka kabla ya dua, niwape hichi kisa kidogo. Na dua leo nashukuru kuna watu wengi, ndugu zangu wengi wengi wengi, pamoja na mie mwenyewe. Karibu Sheikh Arif. Unakuja eh? Niko vizuri. Hiyo bwana. Haya, ingiza. Tumeelewana? Watu wengi wameniambia matatizo Ramadhani hii, watu wengi wanakuja msikitini, basi niombee Mwenyezi Mungu. Yaani nina message hizo nyingi, ulufu ninazo nyingi, na mie mwenyewe nina mambo mengi yamekaa vibaya vibaya. Basi inshallah wakati upo huu wa dua, umma huu ukae hivi hivi. Baada ya hichi kisa kifupi tumuombe Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa hao kipenzi changu, mwanangu, ndugu yangu Faisal bin Salum, naye leo hapo pia akasema anakuja kuswali Kichangani, basi tumeswali naye hapa, naye ana yake ndani ya moyo, anataka muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu naye amfanyie wepesi. Rafiki yangu mkurugenzi wa tablighi Bwana Arif, naye namuona amekuja sana, mimi nakuja huku mbele nataka dua. Kaka yangu Dr. Diwani Msemo nimekuona, basi inshallah wote na mie mwenyewe na Sheikh Yunus. Sheikh Yunus dua yake ikasema wazi kabisa, akanambia kwamba matatizo kidogo nyumbani, maelewano sio mazuri. Tuli yeye kanambia kabisa nataka kuoa, lakini kila ninayemposa nakataliwa. Basi ili mradi matatizo matatizo matatizo. Madaraka anasema ilmu nayo mimi naweza kufanya kila kitu, nikimwombea Mwenyezi Mungu mambo yanakuwa, lakini nikijiombea mimi mwenyewe hayawi. Basi tutakuombea wala usio na wasiwasi, na utaitwa tena Abu Dhabi sasa hivi, sema inshallah. Inshallah. Mwanangu Daudi naye ana matatizo, kuna binti anampenda anaitwa Salma, lakini hamtaki. Basi Mwenyezi Mungu naye atakujalia kila la kheri. Hizo dua zote changanya na zako na zangu, mambo yaende. Takbir. Takbir. Kile kisa nilichotaka kuwapa cha Ibrahimul Adam, wakati mwingine unaweza ukasafiri na nyota ya mtu mwingine. Sawa sawa. Ibrahimul Adham ni mmoja katika wanachuoni wakubwa sana, na sio mwanachuoni tu, ni mwanachuoni pia aliofikia daraja za uchamungu. Mimi katika watu ambao kwamba ni marole model wangu ni Ibrahimul Adham. Nampenda sana, kila nikisoma habari zake navutika naye na ninajitahidi, namuomba Mwenyezi Mungu nawe angalau mimi nifikie kiasi kile. Semeni inshallah. Ndio inavyotakiwa. Tashabbahu biman lam yakunu mithlakum fa inna tashabbuha birrijali falahu. Wa Ridwani anasema tashabbahu biman lam yakunu mithlakum, jifananisheni na wale ambao sio mifano yenu kwa ucha Mungu, wako juu, jifananisheni na wale. Fa inna tashabbuha birrijali falah, kwa sababu kujifananisha na watu wa kikweli kweli ndiyo kufaulu kwenyewe. Jifananishe na watu wa takwa, jifananishe na watu war'i. Mtafute mmoja kwamba mimi Mungu nataka niwe kama huyu. Acha tena kujifananisha na wale, sawa sawa. Sasa Ibrahimul Adam huyu siku moja alikuwa anasafiri kwenda katika miji ya mbali, aliopata kuisikia kwamba ule ni mji miongoni mwa ardhi tukufu, lakini hajawahi kufika. Alivyoelekezwa akaamua kuelekea kule. Baada ya safari yake kwa kilomita kadhaa, akakutana na mtu wa dini nyingine. Mtu wa dini, sihitaji dini gani, sawa, anamjua. Bwana Ibrahim, habari zako? Salama, mzuri, za siku, alhamdulillah. Mbona huku? Asema mimi nakwenda pahala fulani. Akasema na mimi pia ndiyo lengo langu kwenda huko. Unapajua? Sasa sipajui. Na mimi sipajui. Sasa itakuwaje? Yule bwana yule wa dini akasema, una wasiwasi gani Ibrahimu? We mtu wa Mungu na mimi ni mtu wa Mungu, twende tu, Mungu atatufikisha kwa sababu sisi ni watu wa haya. Wakaenda. Safari ilikwenda mpaka ukafika mchana, hawajafika. Njaa zikawauma.
Wakatoa chakula wakala, kila mmoja alikuwa na chakula chake. Baada ya kula, Ibrahimu akaswali kwa sababu ilikuwa wakati wa dhuhuri. Wakaendelea na safari. Ukafika usiku, hawajafika. Kama kawaida mwanadamu na ule mwendo, uchovu na njaa, wakatoa vyakula vyao wakala. Wakaamka asubuhi, wakaanza tena safari. Mchana wakatoa chakula wakala, kikawa kimeisha. Umeelewa eh? Kwa sababu safari ilikuwa mbali. Kila wanapokwenda wanakutana watu wanauliza, bwana, unakujua pahala fulani? Waambia so mbali sana, mshafika eh? Ni hapo tu, ukishuka hivi hivi kibonde hivi umefika. Unajua manake? Ukienda shamba huku vijijini, ukiwa unauliza pahala, kisha mtu akakwambia sio mbali, hapo tu kuna kibonde, ukishuka hivi, yani ukiliona kwa palake mbali huko ujue. Lakini hizo hayo ni mambo ya sisi tuliokuwa tunakwenda kwenda mashamba. Yani kifanya hivi, hapo tu hapo basi, hiyo sio mbali sana, lakini sio mbali, utakuta kibonde hivi, ukishuka hivi hapo, yani ukishuka tu hivi, geuka rudi. Sasa Ibrahimu na yule mwenziwe hawakuwa wanajua hii, wanaiona makwapa, sasa kumbe hapo tu. Msalimu Mtume Muhammad. Wakaenda shekhe, chakula kimeisha, safari bado, njaa zinauma, hawana zadi tena, yani chakula. Yule bwana yule wa dini akamwambia Ibrahimu, una wasiwasi gani bwana? Una wasiwasi? Sie watu wa Mungu, Mwenyezi Mungu ameahidi sie atatusaidia, si waumini sisi, we dini yako na mimi dini yangu, sasa tufanyeje? Ambia tumuombe Mungu. Haya sasa unaweza kupata chakula kwa kuomba wewe? Rabbana atina fid dunya ta'aman, unaweza kupata chakula? Ibrahimu akaambia ngoja, anza wewe, baadaye kama hatujafika nitaomba mimi, sasa hivi anza wewe. Mwanamume leo alikuwa na wasiwasi, akageuka huku tu akafanya fanya, ghafla shekhe, limeshuka kapu kutoka mbinguni, pa lina kila kitu, mikate, mboga mboga, umeelewa vizuri eh? Matunda, maji, kapu. Akamwambia Ibrahim, usiona? Tule. Ibrahim akamtizama huyu mtu, haya mazinga ombwe nini huyu hivi alivyo? Akamwambia tule bwana wewe, tule. Basi Ibrahim hakuwa na haja, ana hoja naye, akakaa chini, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Akatandika mikate, yani kilikuwa chakula kila kitu isipokuwa hakikuwa na kitoweo. Lugha ya kitoweo mnajua, yani hakukuwepo na samaki au nyama au ndege, ndio kinaitwa. Lakini kulikuwa na kila kitu kinachotakiwa kuliwa wakati ule. Wakala, wakanywa maji, wakapumzika kidogo, twenzetu bwana, twenzetu. Lakini Ibrahim pale sasa akili ishaharibika, mtu ana huyu inawezekana ikawa mtu wa Mungu huyu. Wakafika siku ya pili, hawajafika, njaa zinauma, chakula hawana. La haula wala quwata. Zamu ya nani? Sasa zamu yako wewe Madaraka. Akaambia mzee, sasa zamu yako, mimi nimeomba pale. Akaambia mna noma. Akaelekea na yeye kibla, akasema maneno haya, na wewe baadaye nitafute nikupe. Sawa. Allahumma anta rabbi khalaqtani wa hadaitani lilislami fala tufdhihni wala tufdhih dinaka ya rabb fa innaka rabbul alamina kama qulta qul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. We, yalikuja makapu mawili kule, silikuja moja, hapa zikuja ngoma hizi na kila kitu na kitoweo ndani, nyama ya mbuzi kidogo, Kipaja cha ngamia. Akaambia kula mtwana wewe, unanichezea mimi. Unanichukulia spoti spoti eh? Piga. Yule wala hakuogopa, alikula huko anacheka. Mimi nakujua Ibrahim. Wakala wakanywa maji. Msalie Mtume Muhammad basi. Allahu akbar. Baada ya kula wanaondoka, kumbe safari sio mbali, washafika. Washaingia. Wanaagana sasa. Hapa ndo nisikilize hapa. Wanafanyaje? Ambia basi bwana inshallah mji wenyewe ndio huu, mimi nina sehemu zangu na wewe senda zako. Ibrahim akamshika mkono akamwambia hapana, usiniletee wazimu. Lazima tujuane, we nani? Akamwambia Ibrahim, una wasiwasi gani? Mimi nakujua inatosha. Ibrahim akamwambia mwenye kujulikana hajui watu, mwenye kuonekana haoni. Mimi sawa unanijua, mimi wewe sikujui. Akamwambia bwana wewe sikiliza, wewe nenda tu. Ibrahim akamsomea aya, akamwambia kwa itikadi yangu mimi hakuna dini ila Uislamu, hakuna dini. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Msalim Mtume Muhammad anaambia aya hii nayo mimi ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema yoyote anayetaka isiyokuwa dini ya Kiislamu hatokubaliwa kwa lolote, dini yake na hicho chake. Sasa wewe ilikuwaje pale ukaomba kapu likaja tena ufanya vile bwana, vipi? Akaambia Ibrahim, bwana wewe una wasiwasi gani bwana? Mie mwenye najijua, mie zuga, mie najua sina lolote. Pale nilisafiri na nyota yako, nilimwambia Mungu, sikiliza ya Rabbi, njaa inatuuma na leo ndo zamu yangu mie kuomba, nimeelekea huku mie sijui lolote kuomba. Sasa angalia Mwenyezi Mungu, utamuua huyu. Oho, msalim Mtume Muhammad, utamuua mtu wako wa kheri huyu, wewe mtizame mimi tu, tutakufa wote. Ndio kikaja kile chakula, wewe ukuona kile chakula hakikuwa na kitoweo, kwa sababu ungekuwa na wasiwasi kachinja nani kile chakula chako. Mimi nimerukia tu. Mswalie Mtume Muhammad. Sasa we bwana, we ukiliona kundi kubwa kama hili usiondoke tu, umeelewa eh? Usikimbilie kuondoka. Sasa Mungu, umma huu wote wote huu atakosekana mmoja ambaye wewe unamkubali. Ya Rabbi, mimi nakuomba Mwenyezi Mungu kwa hiki nilichokifanya, kwa uwezo wako na kudra zako, usinitizame mimi peke yangu. Mimi nasafiria nyota ya mwenzangu na sisi wote. Tumeelewana? Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema yadullahi ma'al jamaa, kudra na uwezo wa Allah uko pamoja na kundi kubwa. Tumeelewana vizuri? Sasa tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa wingi wetu huu. Cha kwanza, tengeneza nia yako vizuri, ipange vizuri nia yako. Muombe Mungu msamaha kwamba ya Rabbi, mimi mja wako dhaifu, mengi nayaendesha kijingajinga, ya Rabbi, mimi mja mwanadamu siku zote mapungufu yake ndio ukamilifu wake, ya Rabbi, na unajua ukamilifu ni wako, 100% ni zako Mwenyezi Mungu. Mimi ni mja wako, sina chochote, nisamehe madhambi yangu. Lakini na wewe baada ya hayo tanguliza kuwasamehe wale ambao wote wamekuharibu, wamekuudhi. Tuna kawaida ya kugombana eh? Tia nia ni wasamehe wale, na wewe wakusamehe. Kisha baada ya dakika mbili hizo tusomeni Alhamdu, Ayatu Kursiyu, Alam Nashrah na zile sura zetu tatu, tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha tufanye dua tuondoke. Umefahamu bwana Fei? Na wewe vile vile fanya hivyo hivyo eh? Ndugu yangu Faisal Salum, na wewe huko uliokuwa vile vile, kila mmoja atie nia yake, kila mmoja. Na wakina mama juu huko fanyeni utaratibu huo, maana kenyewe ndio kila siku mnagombana, kila siku ukianza ile una kifua, anakwambia ninacho cha mbele na cha nyuma, basi sikiliza yanayokuja hapo, vita vitupu. Tia nia kwamba muombe Mungu msamaha, lakini pia wasamehe waliokuudhi na wao wakusamehe. Kisha tutasoma maneno haya na tunatulia kiasi cha dakika moja inshallah. Na mimi sasa hapo nakaa chini kidogo, ili tukianza dua tuanze kwa pamoja inshallah.
Ahmed Hamis.
Sheikh Ramadhani karibu. Kanzu unavyosifu.
Okay. Si. Kulia bana. Kaa kule. Kule kule. Kulia. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Salat abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim. Fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, antal mu'addu likulli ma yutawaqqa'u. Amin. Ya man yurajja lishadaidi kulliha, antal mushtaka wal mafza'u. Ya man khazainu rizqihi fi qawli kun umnun, fa innal khaira indaka ajma'u. Ma li siwa faqri ilayka wasilatun, fa bil iftikhari ilayka fakri adfa'u. Wa man alladhi ad'u wa atif bismihi, in kana fadluka faqiri yumna'u. Hasha lijudika an tuqannita asiyan, al khairu ajzal wal mawahibu awsa'u. Bidhulli qad wafaitu babaka aliman anna tadhallula inda babika yanfa'u. Waja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u.
Wa bihaqqi man ahbabtahu wa ba'athahu wa ajabta da'wata man bihi yastashfi'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltuf bina ya man ilayhi. Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltuf bina ya man. Thumma salatu ala nabii wa alihi khairil khalaiqi shafi'un wa shafi'un. Allahumma ya sarikal mustasrikhin wa ya ghiyathal mustaghithin wa ya mufarrija kurabil makrubin. Qad tara makanana wa ta'rif halana wa la yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma ya muyassira kulla asir yassir alaina kulla asir فتيسير كل عسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير. حاجاتنا إليك أشياء كثير وأنت عالم بها وبصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا ضمناك أنفسنا وأولادنا وأموالنا وما أنعمت به علينا ومن معنا وما معنا ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجدرات بيوتنا وهؤلاء الخليقة أجمعين. وكلنا ولهم خير حافظ يا خير مستودع في الدنيا والآخرة. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا عليم سر منا لا تأتيك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عليم سر منا لا تأتيك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عليم سر منا لا تأتيك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا مغيث أغثنا واصرف عنا سوء. يا مغيث أغثنا واصرف عنا سوء. يا مغيث أغثنا واصرف عنا سوء. اللهم اصرف عنا سوء بما شئت كيف شئت إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو. الله.